Mapinduzi, na katika maandishi yetu pale chini yanapita yakionyesha ni kwa namna gani Chama cha Mapinduzi kilivyodhamini matangazo haya, na kushoto pale chini countdown inaendelea kuonyesha. Upande mmoja ni nembo ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC, lakini upande wa pili ni idadi ya siku zilizosalia kufikia Oktoba 29, ambapo Watanzania wanatarajiwa kwenda kupiga kura kwa ajili ya kufanya maamuzi ya kuchagua viongozi wa serikali. Zimesalia siku 19. Tunaendelea kuhamasisha kupitia Channel 10. Ewe Mtanzania popote ulipo, hakikisha kwamba Oktoba 29 unakwenda kutimiza haki yako, unakwenda kutimiza wajibu wako kwa ajili ya kwenda kuchagua viongozi. Ni siku maalum kabisa ya uchaguzi. Kura zinakwenda kupigwa kule kwa ajili ya kuchagua rais, wabunge pamoja na madiwani. Hiyo ni fursa tu ambayo inakujia mtazamaji wewe kila mara moja kila baada ya miaka 5. Usipoteze fursa hiyo, usikose nafasi hiyo. Ni haki yako kikatiba, ni wajibu wako, na hivyo ndivyo ambavyo unavyotakiwa kushiriki wewe kwa ajili ya kuchagua viongozi ambao unawataka. Kumbuka vyama 17 vya siasa nchini vinashiriki uchaguzi huu. Kauli mbiu ya Tume Huru ya Uchaguzi inasema kura yako haki yako, jitokeze kupiga kura. Pale tunamwona katibu wa NEC itikadi na uenezi.
Dr. Samia oye! Simiyu oye! Mmemwona mama, mjamuona? Wangapi mmemuona? Weka mikono miwili juu namna hii. CCM oye! Ndugu mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, karibu katika mkoa wa Simiyu. Uliingia jana na kufanya mkutano pale Lamadi. Leo upo katika wilaya Bariadi ambayo ina majimbo mawili, lakini mbele yako ni wananchi wa mkoa huu wa Simiyu ambao hakika wamejitokeza kwa wingi mpaka wametia fora. Watu wa Simiyu, mpungieni mkono mgombea urais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Simiyu oye! Baada ya kumkaribisha mgombea, naomba tuanze kwa dua na sala. Naomba nimkaribishe Sheikh Isa Kwezi kwa ajili ya dua fupi. Karibu.
Tumejaliwa sana sisi Tanzania.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u. Ewe Mwenyezi Mungu unayemiliki ufalme wote, unampa ufalme umtakaye. Watanzi'ul mulka mimman tasha'u, na unamwondolea ufalme umtakaye. Watu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u. Wewe Mwenyezi Mungu unamuinua unayemtaka na unamshusha unayemtaka. Biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Kheri zote ziko mikononi mwako wewe Mwenyezi Mungu, hakika wewe ni muweza wa kila kitu. Mwenyezi Mungu, tunamwombea mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Mwenyezi Mungu, tunakuomba uweze kumpa hitajio la moyo wake. Mwenyezi Mungu, tunakuomba umuhifadhi katika wakati wote wa kampeni na hata baada ya kampeni. Kila kizuri hakikosi husda. Mwenyezi Mungu, tunakuomba nchi yetu yenye amani na uzuri wa aina yake haikuwezi kukosa maadui. Mwenyezi Mungu, tunakuomba uilinde taifa letu kwa maadui wa ndani na nchi ya Tanzania. Mwenyezi Mungu, maadui wa taifa hili tunawakabidhi mikononi mwako, na wewe utajua cha kuwafanya. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Amin.
Naomba nimkaribishe Mchungaji Prosper Shao kwa ajili ya sala fupi. Karibu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Mungu mtakatifu, utukufu na wewe milele na milele. Umesema hakuna neno lolote linaloweza kufanyika chini ya jua isipokuwa wewe Bwana umeliagiza. Uliamuru uwepo wa siku hii ya leo, na tena imekuwa ni vema na kupendeza kwamba pawepo na mkutano wa kampeni wa chama hiki cha Mapinduzi wakimnadi mgombea ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan. E Bwana, tunaomba ulinzi juu yake na juu ya wote katika chama chake, na katika siku hizi e Bwana, neema iwe pamoja na wote. Tubariki sasa na hata milele, na amani ikawe katika Tanzania. Utukufu ubaki kuwa wako Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Bariadi hoye! Watu wa Simiyu, peperusha bendera na mikono juu namna hii. Naomba nifanye utambulisho mfupi sana wa viongozi walioko hapa. Tunaye katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Asha Rose Migiro, naomba apunge mkono. Tunaye katibu mkuu mstaafu wa CCM Dr. Bashiru Ally Kakurwa, naomba apunge mkono. Tunaye katibu wa NEC anayehusika na mahusiano ya kimataifa Comrade Rabia Abdalla Hamid, naomba apunge mkono. Tunaye ndugu mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Taifa Comrade Mohamed Ali Kawaida, apunge mkono. Tunaye mwenyekiti wa mkoa huu Comrade Shemsa Mohamed Saif, naomba apunge mkono. Lakini tunao waratibu wa kanda ya Ziwa, mzee wetu Christopher Gachuma Mnek pamoja na mama Ellen Bagohe Mnek, naomba wote wapunge mkono. Lakini tunaye mneki wa mkoa wa Simiyu ndugu Gungu Emmanuel Silanga, naomba apunge mkono. Lakini tunao wajumbe wa NEC waliopo, tunaye Joseph Kasheku Msukuma apunge mkono, ndugu Stanislaus Nyongo apunge mkono, ndugu Hussein Bashe apunge mkono. Lakini tunayo kamati ya siasa ya mkoa na wilaya na wajumbe wa halmashauri kuu ya mkoa na wilaya kwa ujumla wenu, naomba mpunge mkono. Lakini tunao wagombea wa nafasi ya ubunge wa majimbo ya mkoa wa Simiyu, wa viti maalum na majimbo wote kwa ujumla wenu mpunge mkono. Lakini tunao wagombea udiwani kata na viti maalum mliopo wote mpunge mikono. Lakini tunaye mgombea ubunge kundi maalum la walemavu ndugu Umi Nderiananga, naomba apunge mkono. Lakini tunao viongozi wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya kata, matawi na mashina, pamoja na mabalozi na jumuiya tatu za chama, wote pungeni mkono mlioko hapa. Lakini tunao waratibu kutoka UWT Taifa wakiongozwa na Mwanahamisi Mkunda, mlipo mpunge mkono. Lakini tunao viongozi wa dini, machifu, wazee wa mila na waganga wa tiba asili na wazee maarufu wa mkoa huu, naomba kwa ujumla wenu msimame na kupunga mkono. Lakini pia tunayo makundi mbalimbali ya kijamii. Tunao umoja wa mamalishe wakiongozwa na mwenyekiti wao. Tunao umoja wa wafugaji wakiongozwa na mwenyekiti wao ndugu Mrida. Wapo vijana wa hamasa, mama asemewe. Tunao bodaboda, bajaji, machinga. Lakini tunao wavuvi na wakulima na wananchi wa mkoa huu wa Simiyu. Wote kwa ujumla wetu tumpungie mkono Dr. Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Dr. Samia hoye! Baada ya utambulisho huo, naomba nimkaribishe ndugu Njalu Daudi Silanga, mgombea ubunge jimbo la Itilima, kwa dakika 2 aje atoe salamu fupi. Karibu.
Tuna imani na Samia, tuna imani na Samia.
CCM oye! Atano bugongeni CCM oye! Baba bana bamayo mwadela eminze nkwaya mlemhala ng'omonago chifu hangaya ninyoshi makono nabone. Mheshimiwa mgombea urais na mwenyekiti wetu wa chama, itifaki ikiwa imezingatiwa. Ndugu mgombea urais kupitia chama chetu, nasimama mbele yako kwa niaba ya wabunge wa mkoa wa Simiyu kukushukuru wewe. Ndani ya miaka 5 umeitekeleza ilani ya uchaguzi katika mkoa wetu wa Simiyu kwa vitendo. Hongera sana mheshimiwa. Umetekeleza mradi mkubwa wa maji wa kutoka Ziwa Victoria. Mama, umetenda haki kwa wananchi wa mkoa wa Simiyu, na sisi tuna kila sababu ya kukupa kura za ndio za kutosha za kujaa katika mkoa wetu wa Simiyu. Jambo la pili, hatukuwa na hospitali za wilaya zetu mbili na hospitali ya mkoa ilikuwa haijakamilika. Ndani ya utendaji wako mzuri uliotukuka, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mgombea urais, tunakushukuru sana wananchi wa mkoa wa Simiyu kwa kazi kubwa na nzuri uliyoifanya. Na leo tunasimama kukuthibitishia wananchi wa mkoa wa Simiyu na wengine wote wanaozunguka katika area ya mkoa wa Simiyu, Simiyu itakuja kujibu tarehe 29 kazi kubwa na nzuri uliyoifanya ndani ya miaka yako 4. Kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi kupitia mkoa wetu wa Simiyu, Mheshimiwa Rais, umefanya mambo makubwa na ilani hii umetutendea haki wananchi wa mkoa wa Simiyu, hasa wanaitilima. Hatukuwa na hospitali ya wilaya, sasa wananchi wanapata huduma. Hatukuwa na zahanati za kutosha, leo tuna zahanati 12. Vituo vya afya umetujengea vituo vya afya 3 na shule ya vijana maalum Nyamalapa. Kazi hiyo Mheshimiwa Daktari umeifanya kwa vitendo. Ndio maana tuko tangu asubuhi hapa tukikusubiri wewe kuja kukuona sura yako tu, na mengine watuachia sisi na madiwani. Kazi hiyo tunaenda kuifanya tarehe 29. Katika mkoa wetu huu wa Simiyu, Mheshimiwa Rais, ni wafugaji na wakulima. Kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi umeelekeza tutajenga kiwanda ambacho kitakachochukua malighafi ya pamba katika mkoa wetu wa Simiyu, na sisi tunasema tuko tayari kusimamia na tuko tayari kuhakikisha ilani yako inatekelezwa kama ilivyokusudiwa. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mgombea urais, katika wilaya yangu ya Itilima ziko barabara ambazo ziko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Umetutengea kilomita 20 kutengeneza mji, lakini na barabara kubwa ambayo inafungua uchumi wa kutoka Migato kwenda Laini, na hizo Mheshimiwa Rais ziko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ombi langu kwako na ombi langu kwa wananchi wote, tarehe 29 Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mgombea urais, sisi tunakuhakikishia wananchi wa mkoa wa Simiyu kula zako zitakuwa za kujaa na zimejaa. Naomba mnyoshe mikono azione Mheshimiwa Rais kula zake. Mheshimiwa Rais, hizo ndio kula zako. Mwabeja sana.
CCM oye! Naomba nimkaribishe ndugu Kundo Andrea Mathew, mgombea ubunge jimbo la Bariadi mjini, kwa salamu fupi kwa dakika 2.
Mwaiona hiyo, mwaiona hiyo, mwaionaje CCM yetu, wapinzani wafunga virago.
Bariadi oye! Bamayo na baba wa Mwadela enkambe minze nsea mlemhola.
Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, mgombea wa kiti cha urais kupitia Chama cha Mapinduzi, kwanza kabisa karibu Bariadi. Mheshimiwa mgombea, nimesimama hapa kukupa sababu za kwa nini tunaenda kukupigia kura siku ya tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2025. Mheshimiwa mgombea wa urais kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi, tunatambua kwamba uchaguzi ni mchakato na kura ni mchakato. Mheshimiwa, sisi tunasimama hapa sio kukutafutia kura.
Mheshimiwa mgombea, kura ulishazitafuta wewe mwenyewe katika utekelezaji wa ilani katika kipindi cha miaka 5. Mheshimiwa mgombea urais Daktari Samia Suluhu Hassan, sisi wanabariadi tunakukumbuka na tutaendelea kukumbuka kwamba wakati unachakata kura zako kupitia sekta ya maji, sekta ya maji wakati unaingia madarakani tulikuwa tunapata maji kwa asilimia 58. Sasa tuko kwenye asilimia 79. Mheshimiwa mgombea wa urais, wakati unaingia madarakani kulikuwa na kero ya maafisa usafirishaji ali maarufu kama bodaboda. Faini yao ilikuwa 30,000, lakini ukasema kwamba watoto wangu tunatambua kwamba mnapata kwa jasho kubwa, ukapunguza ile faini na kufikia 10,000. Maafisa usafirishaji wanakushukuru na wanasema siku ya tarehe 29 wana jambo na wewe. Mheshimiwa mgombea urais, natambua kwamba wakati unaingia madarakani jimbo la Bariadi kulikuwa na vituo vya afya vitatu, na sasa hivi ninavyoongea kuna vituo vya afya 6. Tunakushukuru sana kwa niaba ya wananchi wote wa Bariadi. Mheshimiwa mgombea urais, wakati unaingia madarakani tulikuwa na mashule ya sekondari, lakini watoto walikuwa wanakosa ada. Lakini wewe kwa huruma yako, ukiwa mama ambaye umejitoa kwa ajili ya Watanzania, ambaye unajua uchungu wa watoto, ukasema kwamba watasoma bure kutoka shule za awali mpaka kidato cha 6. Wakina mama wote wa Bariadi wote tunakushukuru sana. Mheshimiwa mgombea urais, wakati unaingia madarakani upatikanaji wa huduma ya umeme ndani ya mkoa wetu wa Simiyu ulikuwa unasuasua sana. Ni vijiji 32 pekee katika jimbo la Bariadi vilikuwa na umeme kati ya vijiji 84, na sasa vijiji vyote 84 vina umeme. Tunakushukuru sana. Kati ya mitaa 92 ni mitaa 51 peke yake ilikuwa na umeme. Sasa mitaa 92 ina umeme, na umetuzawadia kituo cha kupozea umeme zaidi ya bilioni 98. Mama, asante sana, tunakushukuru sana. Hizo ndizo sababu za msingi sisi wana Simiyu na wana Bariadi tunaenda kujitokeza siku ya tarehe 29 kukupatia kura za kishindo, kwa sababu sisi tunaona kwa macho yetu na matendo yako na sauti yako tumesikia katika matendo ambayo sisi tunaamini kwamba yale uliyoyafanya yanatosha kabisa kukupatia kura za kishindo. Mheshimiwa mgombea urais, nimalizie kwa kusema kwamba umeingia madarakani tukiwa na madaraja 38 tu tangu uhuru wa nchi hii. Ndani ya kipindi cha miaka 5 umejenga madaraja 45 makubwa, madogo na ya kati. Hii ni neema kwa sisi wanabariadi ambao tunaamini kwamba hayo ndiyo tunasema kwamba ndiyo sababu ya kwenda kupatia kura siku ya tarehe 29 mwezi wa 10. Mheshimiwa mgombea urais, nimalizie kwa kusema kwamba dhamira yako na sifa zako na kwa kuhakikisha kwamba diplomasia ya nchi yetu na urafiki na mipaka ya nchi yetu inaendelea kuwa na amani, Watanzania tunaendelea kuwa na amani. Hiyo ni moja ya sifa ya kuendelea kuamini kwamba wewe ndiye ambaye unastahili kuendelea kuwa jemedali na mkuu wa nchi yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisi tuko tayari kwenda kupigia kura na wanabariadi wote wameshakubali na wanaelewa ajenda yetu. Ni siku ya tarehe 29 saa 12 asubuhi tutakuwa tumejilawa kupanga mstari na kupigia kura za kishindo. Badogo bane bana Bariadi na mmoje na mmoje banga bajiro ntoyero Samia Chifu Hangaya. Sasa na kwa niaba ya madiwani naomba mgombea urais ni waombee kula ili na wao wakahakikishe kwamba mafiga matatu yanaendelea kutimia. Banga bazunijege abadiwani biiswe abasimi ungima bajirendelea biza badiwani. Hizo ni kura. Hizi shangwe sio kwa sababu ya sauti ya Injinia Kundo. Hizi shangwe ni kwa sababu wanajua Daktari Samia Suluhu Hassan anaongea kwa vitendo. Asante sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Na mimi bila kusahau nijiombee kura.
Naomba
Bariadi mjini, wangapi mko tayari kunipigia kura siku ya tarehe 29?
Asante sana.
Asante sana mama.
Naomba nimkaribishe ndugu Masanja Kadogosa kwa ajili ya salamu fupi. Karibu.
Zima zote tunawasha kijani, Samia ni wote, CCM namba tunazima zote tunawasha kijani, Samia ni wote.
Simiyu safi! Bariadi safi! Na Bariadi vijijini je? Mheshimiwa mgombea wetu wa urais na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, kwanza nikukaribishe Simiyu. Tunakukaribisha sana Bariadi vijijini. Lakini vile vile najua kwamba ulipofika Mwanza umekaribishwa kanda ya Ziwa. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mgombea urais, sisi watu wa Bariadi vijijini nipo hapo kushukuru. Na kazi yetu kubwa Mheshimiwa Rais, mgombea urais, sisi vijijini ni mifugo na kilimo. Na maeneo haya Mheshimiwa mgombea urais na mwenyekiti wetu, umefanya kazi nzuri sana kijijini. Mheshimiwa mgombea urais, najua kwamba hawa wananchi wanajua kwamba ujio wangu ni mgeni kidogo hapa. Nilikuwa mkurugenzi wa shirika la reli Tanzania. Na ili Mheshimiwa mgombea wetu nakushukuru sana kwa nafasi hiyo. Kwa heshima ya wanasimiyu wenzangu, naamini katika utendaji wangu nilijitahidi kadri ya uwezo wangu kuwaheshimisha wanasimiyu. Lakini Mheshimiwa mgombea wetu, kama nilivyosema, sisi watu wa kijijini ni ufugaji na kilimo. Kwenye mfugo umetuletea chanjo, ruzuku ya chanjo. Hawa wafugaji, Mheshimiwa mgombea wetu, katika awamu yako hii ya sita ndio tumeanza kuona ruzuku kwa wafugaji. Jamani, pigeni makofi. Lakini Mheshimiwa mgombea wetu, ukuishia hapo. Umetujengea majosho kwa ajili ya mifugo yetu. Tunakushukuru sana katika hilo. Kwa upande wa kilimo, Mheshimiwa mgombea urais, umefanya kazi kubwa sana. Katika Bariadi vijijini umetuletea matrekta 17. Kwa maana nyingine, katika kata 21, kata 17 zina trekta. Na najua kuna awamu nyingine inayokuja yataongezeka tena na kupata kila kata tuwe na trekta. Lakini Mheshimiwa, vile vile umetujengea mbwawa kwa ajili ya kunywesha maji ng'ombe wetu. Na hata sasa hivi tumezungumza mradi mkubwa unaokuja, tunaamini sisi watu wa kijijini tutakuwa wafaidika wakubwa sana. Lakini jambo lingine Mheshimiwa mgombea urais ambalo umelifanya na wananchi hao ni mashuhuda, na ndio maana wamejitokeza wengi hivi, vijiji vyote 84 vina umeme. Hapo vipi? Na sasa hivi Mheshimiwa mgombea urais, tunapokwenda, na najua kwamba mwezi huu utasainiwa mkataba kwa ajili ya kupeleka umeme kwenye vitongoji vyote. Hapo vipi? Mheshimiwa mgombea wetu, najua hiki ni kikao chako, huu ni mkutano wako, na najua muda hautoshi, nilikuwa na mengi ya kuzungumza, lakini nataka kuona kura za Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea wetu. Nyosha kiongono. Asanteni, asanteni. Nataka kuona kura za wabunge wa CCM. Nyoshe mkono. Nataka nione kura za madiwani. Nyoshe mkono. Baba wana wa mayo mwadera eminze nchama bana balesiza obeje sana. Asante sana mama, asante sana mheshimiwa.
Lupundu vamayu lupundu. Naomba nimkaribishe mwenyekiti wa wafugaji Tanzania ndugu Mrida, karibu kwa salamu fupi mwenyekiti.
mama achimbe shimo ajifukie. Mpenda mama achimbe shimo, nasema mpenda mama achimbe shimo ajifukie. Mpenda mama achimbe shimo ajifukie. Mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Haya, twende kushoto, kulia.
CCM oye! Bariadi mpo? Wafugaji mpo? Mheshimiwa Rais wetu na mgombea wetu wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Rais, mimi nina mambo machache tu ya kusema kwa sababu mkutano huu ni wa kwako. Awali ya yote nichukue nafasi hii kwanza nikushukuru kwa kupata nafasi hii azimu ili nieleze mambo ambayo wafugaji wamenituma kuyasema. Mheshimiwa Rais, wafugaji wanakushukuru kwa sababu mwaka huu umewapa shilingi bilioni 69 kuhakikisha mifugo yote katika nchi hizi zinachanjwa. Jambo la pili, hapo tuko mkoani Simiyu. Mheshimiwa Rais, katika nchi hii mifugo mingi iko katika mikoa mitatu: mkoa wa Arusha, mkoa wa Kagera na mkoa wa Simiyu. Mkoa wa Simiyu ina jumla ya ng'ombe 2,546,000. Lakini Mheshimiwa Rais, watu wa Simiyu umewatendea haki. Mwaka huu kwa muda wa miaka 4 ulipoingia madarakani umewaletea maafisa ugani 80, lakini umeweza kuwapa pikipiki 77 kwa ajili ya kuweza kutoa huduma kwenye sekta ya mifugo. Lakini pia umewajengea minada mikubwa miwili, mnada wa Bariadi ulioko Bariadi hapa na mnada mwingine mkubwa kule Lalago. Hivyo basi, lakini sio hivyo tu. Lakini Mheshimiwa Rais, sisi tumekuwa wahanga wa muda mrefu. Tulikuwa tunakamatiwa mifugo yetu zinapigwa mnada, lakini ulipoingia mpaka hivi leo hatuna kesi aina yoyote ya mifugo kukamatwa na hifadhi. Sisi hapa tunapakana na hifadhi ya taifa ya Serengeti kwa upande wa Bariadi pamoja na upande wa Bunda. Lakini kulikuwa kuna baadhi ya wafugaji walionyang'anywa mali zao, wafugaji kama 54. Lakini Mheshimiwa Rais, wiki iliyopita tumepokea barua kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Sasa malipo yameshaandaliwa kwa wale wafugaji waliouziwa mifugo yao ili waweze kulipa haki zao za msingi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, wafugaji wa kanda ya Ziwa na Tanzania kwa ujumla wamesema nikwambie, mwaka huu kura utakazopata haijawahi kutokea kwa rais yoyote aliyoko madarakani. Hata juzi kule tulipokuwa Manyara, Malaigwana wa Kimasai walikwambia, mama, kura utakazopata ni nyingi sana. Na sisi sasa huku kanda ya Ziwa, mimi kama msemaji wa wafugaji, Mheshimiwa Rais nikwambie, kura utakazopata hazijawahi kutokea, kwa sababu hata mratibu wetu wa kanda mzee wetu Christopher Mwita Gachuma ni mmoja wa wafugaji wakubwa. Hata yeye ameniambia, Mrida, kura yangu pia ipo kwa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi, lakini sasa niwaambie watu wa Bariadi, tarehe 29 kila anayeamka aenda mpitie jirani yake, wahakikishe kwamba tunakwenda kufanya mapinduzi makubwa ambayo tulikuwa haijawahi kutokea. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, kwa kumalizia, sisi wafugaji tuko mbele sana, na tukwambie sisi hatuangalii kelele zinazopigwa na watu wachache ambao hata familia hawana. Sisi wafugaji ni umoja wa watu tunaomiliki familia kubwa. Sasa hatuwezi kukubali mambo ya kihuni katika nchi yetu. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana na Mungu awabariki sana.
Wanasimiyu hoye! Naomba nimkaribishe ndugu Hussein Bashe kwa dakika 2 aje atoe salamu. Karibu.
Aibu wanaona wapinzani mara wana chao. Aibu wanaona wapinzani mara wana chao. Oktoba tunatiki. Oktoba tunatiki.
Kama wewe Hamasa, kama wewe umejiandikisha na una kitambulisho cha kupigia kura na unamwelewa Dr. Samia, nyoosha mkono, usiponyoosha wewe mchawi.
Mheshimiwa mgombea na wanasimiyu, mwadela bamayo na bababa, mdelile mhala mamilimo kinehe, na mvua imeanza, mbegu zimeshaanza kugawanywa, dawa zimeshaanza kugawanywa, msimu wa pamba unafika mwisho. Twende shambani kwa sababu Dr. Samia ameshatupatia kila tulichohitaji sisi wakulima. Ndugu mgombea, kwa niaba ya wenzangu tulioko mashambani, tunakushukuru. Miaka minne iliyopita mkoa huu wa Simiyu bei ya pamba ilikuwa shilingi 500, na mzee Gachuma shahidi, Njalu yalikuwepo hapa, na pamba ilikuwa hainunuliwi. 2020-21 hatukuwa na mnunuzi wa pamba. Mwaka huu pamoja na kuanguka kwa bei ya soko la dunia, wakulima wameuza kwa bei ya 1200 na hakuna mkulima aliyekatwa hata shilingi 100. Mheshimiwa mgombea, umeingia madarakani na kauli mbiu inasema kazi na utu. Msingi wa utu wa binadamu ni uhuru kamili alionao unaoanzia katika familia, na uhuru unaanza na mfuko wake na uwezo wa kujilisha yeye na familia yake. Hii kazi umeifanya vizuri na Watanzania wanafahamu. Mkoa huu mwaka huu utavuna zaidi ya tani 100,000 za pamba. Mkoa huu ulianguka na ukawa hakuna sehemu ya kupeleka pamba. Mwaka huu wewe mwenyewe umekuja kuzindua viwanda vya pamba viwili, lakini katika kipindi chako mkoa wa Simiyu umekuwa na viwanda vipya vya kuchakata pamba vitano. Haikuwahi kutokea. Mheshimiwa mgombea, umegawa matrekta, kati ya matrekta 350 matrekta 200 yako mkoa huu wa Simiyu. Mwaka huu umewapa ruzuku wakulima wa pamba wa mkoa wa Simiyu zaidi ya bilioni 30. Na msimu huu umetuagiza tayari sasa hivi tumeanza kusambaza mbegu zaidi ya tani 10,000 bure kwa wakulima, tunagawa dawa bure kwa wakulima, na matrekta yako vijijini watalimiwa kwa shilingi 35,000. Unatoa ruzuku kwa ajili ya kuondoa umaskini wa watu, na hii ndiyo kazi unayoifanya. Haupiti kuomba ridhaa kwa sababu wewe tu ni mwana CCM. Huo ndio ukweli mchungu. Hauji kuwaomba kura wa Tanzania kwa sababu wewe ni mwana CCM. Umeitoa pamba tani 120,000. Mwaka huu tutafika karibu tani 250,000 300,000 katika nchi hii. Umeitoa mbaazi mkoa huu sasa hivi mkulima Kadogosa ameondoka hapa. Kule vijijini wabunge wote wanaoomba kura wanajadili mbaazi, wanajadili pamba, wanajadili dengu. Na sasa mkoa huu umeanza kuuza katani, na bei inayouzwa kwa katani katika mkoa huu ni 1,200,000 kwa tani. Hii haijawahi kuwepo. Unafanya kazi za kuondoa umaskini. Tunapokuja kama mgombea mbele ya wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hauji na stori, unakuja na taswira ya kazi uliyoifanya, una bidhaa ambayo unaenda kuiuza. Mheshimiwa mgombea, kelele zilizoko huko mitaani ni wale ambao wanaenda shule kwa magari ya njano, ni wale ambao umeme wameukuta, ni wale ambao barabara za lami zilikuwa nje ya geti lao. Sisi tunaotoka vijijini, uchaguzi wa tarehe 29 Oktoba, wakulima wa nchi hii wataenda kupiga kura kwa ajili ya ruzuku ya mbegu, kwa ajili ya ruzuku ya mbolea, kwa ajili ya ruzuku ya trekta, kwa ajili ya uhakika wa bei. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mgombea, nataka niseme jambo moja. Hivi karibuni utaenda mikoa ya Rukwa na Katavi. Ukifika Katavi na Rukwa na ulikotoka Ruvuma, uliwapa mbegu kwa bei ya ruzuku, uliwapa mbolea kwa bei ya ruzuku. Mfuko uliokuwa 140,000 wakulima wamelipa kwa 76,000. Hii ndiyo njia ya kuondoa watu umaskini. Lakini hukuishia hapo, Mheshimiwa Rais, hukuishia hapo. Umechukua hatua ya pili, bei za mazao zilivyoanguka.
Hivi karibuni ukiwa kaskazini umewaambia Watanzania kwamba umetuma timu imeenda India. Nataka nikupe taarifa, wamerudi. Tumeshafika hatua ya mwisho kuingia makubaliano na nchi ya India ili kuwa na uhakika wa bei ya mbaazi, kuwa na uhakika wa bei ya dengu, kuwa na uhakika na bei ya choroko. Na mnada wa juzi mbaazi ilishuka mpaka shilingi 800. Mnada wa juzi mbaazi imefika 920. Hii ni kazi unayoifanya kwa ajili ya wakulima. Lakini mbaazi hii ilikuwa shilingi 200 wakati unaingia madarakani. Hapa Simiyu mbaazi halikuwa zao la biashara, leo ni zao la biashara. Choroko haikuwa zao la biashara, leo ni zao la biashara. Dengu haikuwa zao la biashara, leo ni zao la biashara. Nataka niwaambie wakulima wa pamba, tumesikia maoni yenu. Tumeanza mfumo wa kuuza pamba kwa mfumo wa mkataba. Tunafanyia kazi maoni mliyoyatoa katika msimu huu. Serikali itaendelea kuboresha mfumo wa mkataba bila kuuathiri mfumo wa mkataba ili kulinda wakulima na muweze kupata bei nzuri. Kama sio mfumo wa mkataba, Mheshimiwa Rais, na ni vizuri Watanzania wakaelewa hili. Leo wakati tunaanza msimu wa pamba, dola ilikuwa shilingi 2700 wakati tunatangaza bei 1200. Leo shilingi yetu imeimarika, dola imeshuka kwa sababu ya mikataba ya wanunuzi na wakulima. Bei ya mkulima haijaathirika, imebaki 1200. Kwa hiyo hizi ni hatua ambazo serikali inachukua. Nataka niwaombe wakulima wa pamba, Dr. Samia amehangaika na korosho, uzalishaji umefika zaidi ya tani 500,000 na kitu, na mwaka huu tutafika 700,000 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ameikuta tumbaku iko tani 60,000, na mratibu wetu wa kampeni wa mikoa ya kati Dr. Bashiru ameshuhudia kwa macho. Leo tumbaku imefika tani 180,000 na bei ya mkulima ni wastani wa dola 2.5. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mgombea, umechukua madaraka, pamba inazalishwa tani 120,000. Leo tuko zaidi ya tani 250,000. Nafahamu na tunafahamu, na ilani ya uchaguzi imesema itafanya kazi ya kuboresha mifumo. Leo kahawa wakulima wanauza mpaka 12,000. Utakwenda Kagera utajionea kwa macho yako, na Dr. Bashiru anatoka Kagera. Kwa hiyo mimi nataka niseme, Mheshimiwa mgombea, nenda kifua mbele. Watu wa vijijini unatujengea barabara, tunapita wakulima. Unatupelekea umeme, ilani imesema unapeleka viwanda vijijini, ni mazao ya wakulima. Tarehe 29 wakulima tutajitokeza kwa wingi katika nchi hii kuhakikisha tunalinda heshima uliotuheshimisha katika kipindi cha miaka 5. Wale wa mtaani, na mimi nataka nipeleke ujumbe Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa mgombea, la mwisho. Uchaguzi huu ni uchaguzi kati ya maisha na anasa. Tunaotaka maisha tunafahamu unachokitafuta na unachokisimamia. Nenda zunguka, tarehe 29 tutakupa kura bila shaka. Na sisi tunapita kama wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa kuwaomba Watanzania, CCM ina dira, ina mwelekeo, na uchaguzi huu ni uchaguzi tofauti na uchaguzi mwingine. Ni uchaguzi ambao anakuja mgombea mama, anajua shida za familia, anajua shida za watu, anajua shida za Watanzania, amekuwa akiishi na watu maskini. Niwaombe sana ndugu zangu wa Simiyu, twendeni tukapige kura kukilinda Chama cha Mapinduzi na kumlinda Dr. Samia. Na ametoa matrekta mengine 350 ambayo 50% yatakuja Simiyu. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Wana Simiyu hoye! Hebu nyoosha mikono na bendera watu wa Simiyu kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia oye! Simiyu hoye! Kutokana na kazi nzuri ambayo ameifanya Dr. Samia ndani ya mkoa huu, Katika sekta ya elimu, sekta ya afya, miundombinu ya barabara, sekta ya kilimo, uvuvi pamoja na mifugo. Leo kuna vijana ambao ni viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wakiongozwa na katibu wa wilaya hii wa Bavicha wameamua kurudi ndani ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Na vijana hao wapo vijana 30. Naomba waweze kuruhusiwa waje hapo na kiongozi wao. Na ninamwomba katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Balozi Dr. Asha Rose Migiro aje kwa ajili ya kuwapokea vijana hawa. Wangapi mnawakaribisha ndani ya chama kikubwa, ndani ya CCM? CCM oye! Kwa hiyo namwomba ndugu Gunini Masunga, katibu wa Bavicha wilaya Bariadi, karibu na wenzio hapa mbele.
Tumetoka mbali, tumemfuata Samia. Tumetoka mbali sana, tumemfuata Samia huyo. Tumetoka mbali, tumemfuata Samia. Tumetoka mbali sana, tumemfuata Samia huyo. Wanavyokaza tumetoka mbali, tumemfuata Samia. Tumetoka mbali sana, tumemfuata Samia huyo. Tumetoka mbali, tumemfuata Samia. Tumetoka mbali sana, tumemfuata Samia.
CCM oye! Dr. Samia oye! Hebu peperusha kila ulichoshika mkononi namna hii. Wana Simiyu oye! Wataweza kweli? Vijana wameamua kuachana na mambo yasiyofaa na kuja kuunga juhudi za maendeleo. Wameamua kujitambua, kuja kujiunga na chama kinachotekeleza ilani. Kazi na utu, kazi na utu. Katibu mkuu anamkabidhi sare katibu wa umoja wa vijana wa Bavicha ndugu Gunini Masunga baada ya kupokea kadi. Ivae hiyo t-shirt ndugu Masunga na vijana wenzake ambao ni viongozi wa kata, matawi na mashina katika muundo wa chama chao. Lakini wapo kina mama wa Bawacha ambao pia wameamua kurudi ndani ya jeshi kubwa wakiongozwa na mwenyekiti wa vijana ndugu Mohamed Ali Kawaida. Kawaida oye! CCM oye! Katibu mkuu, tunakushukuru kwa dakika moja, karibu uweze kusema neno ndugu Gunini hapa. Maiki hii hapa.
Nashukuru sana mwenezi kwa kunipa nafasi na mimi niseme kidogo. Mimi kwa majina naitwa Gunini Masunga, ni katibu wa baraza la vijana wilaya Bariadi. Kutokana na mambo mazuri ambayo mama anafanya katika mkoa huu wa Simiyu, mimi kama kijana nayejitambua ambaye naamini taifa linajengwa na vijana ambao wanashikamana na kushirikiana, nimeona hakuna haja ya kuumizana kwenye maandamano, ni muunge mama mkono. Naombeni na vijana wengine ambao tunajitambua, tuwe wamoja, tushirikiane kwa pamoja. Taifa lolote linafanya mabadiliko ya kimaendeleo linategemea nguvu ya vijana. Sisi kama vijana tunakuahidi Mheshimiwa Rais, tutashirikiana na wewe kuhakikisha taifa letu linapiga hatua ili tuone maendeleo na tuenjoy maisha kwa pamoja.
Asante sana Mheshimiwa Rais, naomba ikupendeze unipokee kwa mikono miwili kijana wako, tushirikiane kwa pamoja, mkoa wa Simiyu na taifa kwa ujumla tuweze kulipaisha. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Mama Samia anaweza.
Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Naomba nimkaribishe katibu mkuu kwa ajili ya kumkaribisha mgombea aweze kuzungumza. Weka bendera na mikono juu kwa Dr. Asha Rose Migiro. Karibu sana.
CCM oye! Simiyu oye! Bariadi moto! Kazi na utu! Kazi na utu! Samia oye! Samia ra! Samia oye! Samia ra! Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya CCM, Dr. Bashiru Ali, katibu mkuu mstaafu wa CCM, waheshimiwa wajumbe wa kamati kuu na halmashauri kuu ya taifa mlioko hapa, Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa wa Simiyu mdogo wetu Shamsa Mohamed Saif, ndugu wa Ratib Comrade Gachuma na Comrade Helen Bogohe, viongozi wetu wa dini, viongozi wa mila na waganga wa jadi, wana Bariadi, wana Simiyu, wagombea wote wa ubunge na udiwani wa mkoa huu, wana CCM wenzangu, kazi na utu, kazi na utu, Samia na utu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninayo heshima kukuomba uzungumze na wana Bariadi na kupitia kwao wana Simiyu. Karibu Mheshimiwa.
Simiyu oye! Waheshimiwa, tukae, tukae waheshimiwa. CCM oye! Nawashukuru ndugu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Balozi Dr. Asha-Rose Migiro, Katibu Mkuu Mstaafu Balozi Dr. Bashiru Kakurwa, wajumbe wa Kamati Kuu na wajumbe wa Halmashauri Kuu mliopo nasi, waratibu wetu wa Kanda ya Ziwa Kaka Christopher Gachuma na Mama Bogoe, ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Simiyu, pamoja na kamati za siasa mkoa na wilaya zote, wagombea ubunge wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa huu, lakini kwa hapa tulipo ndugu Kundo Mathew wa Bariadi na ndugu Masanja Kadogosa Bariadi vijijini, lakini na Njalu Silanga wa Itilima na wagombea wote waliopo nasi, wagombea wa Chama cha Mapinduzi kwa nafasi za udiwani, waheshimiwa viongozi wa dini, wazee wetu wa mkoa huu wa Simiyu, machifu wenzangu, vikundi vya sanaa na vikundi vya hamasa mbalimbali, ndugu wananchi wa Simiyu, kazi na utu, Mwadela, Iminza, na washukuru kwa wabeja sana. Kwanza ndugu zangu, ni shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufika hapa kushiriki mkutano huu. Kwa wingi wa watu hawa, nilitamani mkutano uwe na muda mrefu sana, lakini kanda ya Ziwa ni kubwa jamani.
Leo nimezunguka huko mikutano miwili mitatu na nimechelewa kufika hapa. Basi tutumie muda uliobaki vizuri. Niwashukuru sana ndugu zangu wana Bariadi kwa mapokezi makubwa na hamasa hii hapa uwanjani. Kwenye mkoa huu nilianza kupiga hodi juzi pale Lamadi, lakini nilisimama tu nikielekea Musoma, baadaye nimerudi hapa Simiyu. Kwa hiyo ndugu zangu nawashukuru sana. Lakini shukuru sana uongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa na wilaya zote na wote walioshirikiana nao kwa maandalizi mazuri ya ziara yangu ya kupita kuomba kura. Nawashukuru sana. Vile vile nawashukuru waratibu wa kampeni wa mikoa hii mitatu, Mwanza, Musoma na hapa Simiyu, waratibu wetu Comrade Gachuma na Mama Bogoe, nawashukuru sana kwa kuratibu vyema kampeni hizi. Ndugu zangu wana kanda ya Ziwa, ndugu zangu wana kanda ya Ziwa, mimi nina shukurani za pekee yake za pekee kwa kanda ya Ziwa. Nimekwenda Mwanza. Mwanza pale nimepokea vijana wanaotoka upinzani kurudi Chama cha Mapinduzi. Nimekwenda Musoma, Mara kule tumewapokea wengine wanarudi. Na hapa Simiyu leo tumepokea vijana 30 wanarudi. Kwa kweli kanda ya Ziwa sasa mmedhamiria tuungane kama Watanzania, taifa moja, tufanye kazi, tusogeze mbele taifa letu. Mimi nawashukuru sana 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 sana. Ndugu zangu wa Bariadi, nimefurahi kurudi tena hapa baada ya ziara yangu ya mwezi Juni mwaka huu ambayo ilikuwa ziara njema kabisa yenye mafanikio makubwa. Nimefurahi kurudi na kuwaona tena. Ndugu zangu, nimesikiliza mengi yaliyosemwa na wagombea ubunge, lakini pia mgombea wa jimbo la wapi kule Nzega, ndugu yetu Bashe ambaye nilimpa dhamana kwa waziri wa kilimo. Nimemsikiliza amesema mengi mazuri kwa niaba ya serikali, yale yaliyofanyika na yale yatakayokuja kufanyika. Nataka niwaambie yote yaliyozungumzwa, maendeleo, sekta za maendeleo ya jamii, maji, umeme, afya na elimu, nataka niwaambie hatujafika mwisho. Tumeanza kazi, awamu ya pili tunapoingia tunakwenda kuendeleza kazi. Kwa wale wote ambao hawajafikiwa na huduma hizo, wawe na uhakika kwamba huduma hizo zitawafikia. Umeme utawafikia, maji yatawafikia, elimu, huduma za elimu zitawafikia na huduma za afya zitawafikia katika ngazi yoyote ile aliyo, kama ni zahanati au kituo cha afya, hospitali ya wilaya, ya mkoa au ya rufaa, huduma hizo zitawafikia. Kauli mbiu yetu tuliyoanza nayo awamu ya kwanza ya awamu ya sita, tulikuwa tunasema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa kweli tuliendeleza kazi tuliorithi awamu ya tano. Na mimi nikiwa sehemu ya awamu ya tano, nilikuwa kama makamu wa rais, niliendeleza kazi ile ndani ya awamu ya sita. Hiyo ndo kauli yetu ya kipindi cha kwanza cha awamu ya sita. Lakini kipindi hiki tunasema kazi na utu. Kazi na utu, tunasonga mbele. Maana yake ni nini? Maana yake Chama cha Mapinduzi tunarudi tena kwenu kuomba mtupe kazi, tukafanye kazi, tulinde, tuheshimishe, tuimarishe utu wa Mtanzania. Kazi na utu. Kwa ndugu zangu, niwahakikishie kwamba tutafanya kazi Kujenga na kulinda utu wa Mtanzania. Kwa pamoja twende mbele kama taifa, kama jamii ya Watanzania. CCM oye! Sasa pamoja na yaliyosemwa hapa, nataka niwape taarifa ambayo moja mnaijua, ujenzi wa miundombinu wa usafiri na usafirishaji. Tumefanya kazi kubwa ndani ya kanda ya Ziwa. Samahani. Asante. Kwa maeneo yote tumefanya kazi kwenye barabara, tumefanya kazi kwenye anga, kujenga viwanja vya ndege na kukarabati. Tumefanya kazi kwenye maji, kujenga bandari na kujenga vyombo vya usafiri ndani ya maji kwenye maziwa yetu. Lakini tumefanya kazi na tunafanya kazi kwenye reli. Kule Mwanza kuna reli ya SGR inaendelea kujengwa, ambayo sehemu ya reli ile itapita hapa Simiyu eneo la Maswa, wilaya ya Maswa. Lakini vile vile kuna reli tutaijenga inayotoka Tanga itapita Moshi ya Arusha mpaka Musoma, na kwa hapa Simiyu itapita wilaya ya Meatu, Itilima na Bariadi. Na humo mote itakapopita itakuwa na vituo vya kushusha na kupakia. Nimelisema hili kwa sababu hii ni fursa ya biashara, lakini ni ajira kwa vijana wetu. Kwa sababu katika vituo vile kutakuwa na maeneo ya biashara, mahoteli na maeneo ya biashara. Lakini sisi kama serikali tutajenga maghala ya kuhifadhia bidhaa zitakazosafiri na meli hiyo na reli hiyo, au kwenda nje au kwenda Dar es Salaam. Kwa hiyo hizo ni fursa maalum za ajira, ni kazi kwa ajili ya vijana wetu. Na nasema ili mukae tayari mkao wa kula kuzitumia fursa hizo. Ndugu zangu, kwa ujumla niseme Chama cha Mapinduzi tumedhamiria kufanya kazi. Tumefanya kazi, mmeiona, na tunajiamini kwamba tutaweza kufanya tena kazi kipindi cha pili cha awamu ya sita, kazi ya kuonekana. Kwa maana hiyo, niombe mtuchague Chama cha Mapinduzi. Na hapa niseme ndugu zangu, ili niwatoe hofu. Kuna watu wanatishatisha ili kuwafanya watu wasitoke tarehe 29. Nataka kuwaambia, ninayezungumza hapa ni amiri jeshi mkuu wa nchi hii. Nataka kuwaambia wasithubutu, kibati tu kikipasuka, sisi tuko nao. Tumejipanga vizuri. Tumejipanga vizuri. Tokeni, kapigeni kura, rudini nyumbani mkapumzike. Hakuna hofu, hakuna kuogopa. Tokeni mkapige kura. Tokeni mkapige kura tarehe 29. Sasa ndugu zangu, kuna mafungu matatu hapa tutaomba kura kwenu. Wa kwanza ni mimi Samia Suluhu Hassan, mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini fungu la pili ni wabunge wetu ambao nitawakabidhi ilani, na fungu la tatu ni madiwani wetu ambao tulishawakabidhi ilani za mkoa huu wa Simiyu. Wameshaona nini kinafanyika humo ndani. Tumewakabidhi mapema waone, kwa sababu hawa ndiyo bunge dogo la huku Simiyu. Hawa fedha ikiingia halmashauri, wao ndo wanakaa kuijadili na kuangalia maelekezo ya ile fedha na kuamua na kusimamia ujengaji wa miradi au utekelezaji wa miradi. Kwa hiyo naomba mniruhusu niigawe ilani halafu tuombe kura kwa pamoja.
Ilani zinazokabidhiwa ni mkataba baina ya Chama cha Mapinduzi na wananchi wa mkoa wa Simiyu. Watu wa Simiyu, punga mikono na bendera. Kwanza mmefunika na mmetisha kweli kweli. Simiyu oye! Dr. Samia oye! Wabunge oye! Madiwani oye! Wananzengo oye! Miradi itakayotekelezwa yote ipo ndani ya ilani za uchaguzi, na tunaamini tarehe 29 ya mwezi huu wa 10 watu wote wa Simiyu mtakwenda kutiki kwa Chama cha Mapinduzi. Watakaotiki kwa CCM weka mikono juu na bendera juu na vilemba juu. CCM oye!
CCM oye! Sasa ndugu zangu, mi mwenyewe mgombea kiti cha urais, waheshimiwa wabunge na madiwani wote, tunaomba kura zenu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tuamke tarehe 29 tukiwa wazima na salama, na wote tutoke tukapige kura. Baba wa familia, mama wa familia, hakikisha umetoka na vijana wako walioandikishwa wakapige kura. Mabalozi wetu wa nyumba zile mlizokabidhiwa, hakikisha watu wa eneo lako walioandikishwa wote umewatoa kwenda kupiga kura. Twendeni kwa pamoja tukakiheshimishe chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Chama kubwa sio tu Tanzania, lakini pia kusini mwa Afrika. Chama cha Mapinduzi kina heshima kubwa sana. Twendeni tukalinde heshima yake. Niwaombe sana, twendeni tukachague Chama cha Mapinduzi. Sisi wote kwa pamoja tunaomba kura zenu. Mungu awabariki na asanteni sana. CCM oye! CCM oye! Kazi na utu. Haya, tupeni kazi Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana. Asante.
Peleka tushike, peleka vijana, wakina mama, peleka wazazi, maisha na boda boda, boda na madereva wote.
Burudani kiganjani mwako ukiwa na mitandao yetu. Facebook Channel 10 TZ, X Channel 10 TZ, Instagram Channel 10_Tanzania, YouTube Channel 10. Burudani zinaendelea katika mitandao yetu ya kijamii.
Kilichoborakabisa.
Watu wengi wamekata tamaa baada ya kugundulika kuwa na homa ya ini au hepatitis B.
Usikate tamaa jirani, kwa sababu Song'wa Traditional Clinic wana dawa inayoitwa Magida ambayo ni suluhisho la tatizo la homa ya ini, na dawa hii imeponya watu wengi sana. Na pia Song'wa Traditional Clinic wana dawa kama Lonzwe ambayo ni suluhisho la fangasi sugu, PID na hormone imbalance. Nkamba ni suluhisho la mshipa wa ngiri, tezi dume na kusafiri vyema na mwenzi wako. Mbasa husaidia kupevusha mayai mawili na kukupa sifa ya kupata mapacha. Wande huondoa sumu mwilini na pia ni suluhisho la kifafa. Ngumbo huondoa changamoto za bawasili ya ndani na nje. Song'wa ni suluhisho la presha na kisukari, yaani husaidia kongosho lifanye kazi. Sengi hurudisha ute kwenye viungo na kuzuia mifupa kusagika na kukakamaa. Mbalu ni suluhisho la uvimbe wowote mwilini. Na jambo la kuvutia zaidi ni kwamba dawa zote hizi zimesajiliwa na Wizara ya Afya. Song'wa Traditional Clinic wanapatikana mikoa yote Tanzania na nchi za nje kama Kenya, Malawi, Zambia, Botswana, Kongo na South Africa.
Song'wa Traditional Clinic, afya yako jukumu letu.
Star Times zote ndani kupitia ST Swahili. Furahia msimu wa pili wa tamthilia pendwa ya Nice to Meet You kila Jumatatu hadi Ijumaa saa 3 kamili usiku bila kukosa ingizo jipya la tamthilia kali ya Far Away kupitia Novela E+. Furahia tamthilia mpya ya Saving Grace kila siku saa 3:40 usiku kwenye Hello Mr. Right Show. Ni mwendo wa kuondoka na Bebes tu, usikose kila Jumamosi saa 4 kamili usiku kupitia ST Bongo pekee. Watoto nao ni kuenjoy tu kwa katuni pendwa na vipindi vya kuelimisha kwa lugha ya Kiswahili. Ni kila Jumatatu hadi Ijumaa saa 10:15 jioni kupitia ST Swahili. Jiunge na Star Times leo kwa bei ya punguzo, upate decoder antena pekee kwa shilingi 25,000 tu, ukikilipia kifurushi cha mambo kwa shilingi 17,000 tu, tukuboost mpaka uhuru mwezi mzima bure, au decoder dish full set kwa shilingi 56,000 tu, huku ukilipia kifurushi cha smart kwa shilingi 23,000 tu, tukuboost mpaka super mwezi mzima bure. Star Times zote ndani.
What we gonna do right here is go back. Way back. What we gonna do right here is go back. Way back.
Out from the wreckage, can't make the same mistake this time. We are the children, the last generation. We are the ones they left behind. And I wonder when we are ever gonna change. Living under the fear till nothing else remains. We don't need another hero. We don't need to know the way home. All we want is life beyond the Thunderdome. Looking for something we can rely on. There's got to be something better out there. Love and compassion. That day is coming. All else are